Kama CD wakati hawezi kuwasha hata TV.
Hey. CD
Oh, Sharobaromen kumbe ni mbulula.
Mburura
Stori zake pizza na jai hata kula.
Kula
Pink top modo chini viatu vya China.
China Jina Rashid Mbonde Bingwa Limbwende.
Check BBM sasa muulize Mbaruku Bakari, Rashidi Ndende, Facebook kaandika Kingwa Walimbwende. That's WhatsApp, kumbe hajui kusoma. Kuandika jina lake si wenyewe ni noma. It's Jogol himself.
Okay, bana, inaitwa Juru. Jamaa alishawahi kuhit na ngoma ya Mburura, of course ilikuwa bonge moja la track kipindi fulani hivi 2014 2015, ilikuwa ni hit song club kote ambapo unapita lazima uweze kuicheza Mburura, na kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha wengi ni kuona jinsi gani ambavyo waliwachana wale watu ambao wanaigizia maisha, unajua eh?
Yeah.
Mtu ambaye anajifanya anaitwa jina fulani, maisha ya social network, unajua watu wengi wanaishi maisha, wana fake maisha, maisha yao yanakuwa tofauti na yale.
Yeah man. Yeah.
Juru, baada ya Mburura sija kusikia tena, nini kilitokea mzee?
Oi. Baada ya kuwa msanii mkubwa, ujue sanaa sio kazi kama wewe sio msanii mkubwa.
Okay.
Baada ya kuwa msanii mkubwa ikawa kuna challenge nyingi, zikawa nyingi, unajua. Nikawa nahitaji kufanya labda video kubwa sana. Alafu kwa Tanzania nyimbo moja haikuwezi kukupa wewe yani kipato sana cha kukufanya ukafanya hivyo.
Yeah, lakini ulipiga piga show nyingi.
Sikuwa na management. Na kipindi kile show zilikuwa ni za vilaki laki. Ujue game haikuwa vile. Mimi niliwahi kutoka. Nilikuwa sikuwa na management pia.
Mzee uliperform mpaka Fiesta nakumbuka.
So
Nataka kuniambia ulipewa laki kwenye Fiesta Juru? Be dingili, eh?
oh, mzee.
Dingiwise.
Unajua sanaa sio kazi kama wewe sio msanii mkubwa. Sio kila kitu unaweza kuongea, lakini kuna ukweli upo mwingi wa kumfanya tu msanii anaweza kustop.
Okay.
Sio kwamba mimi nilikuwa siwezi kuchana tena au nilikuwa sina mangoma.
Yeah. Yeah.
Amna, kuna vitu tu vilikuwa vingi vinanikwamisha.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa kikubwa sana ni management. Mimi unajua sikuwahi kuwa na management.
Ah, okay.
Hadi sasa hii ndo nimepata uongozi, ndo maana nasikika tena.
Ah, sasa hivi umepata management.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umetoka A Town na umekuja kufanya shughuli zako rasmi hapa.
Mimi sijawahi kurudi Arusha. Mimi huwa naishi hapa hapa.
Ah.
Nipogo hapa hapa town tu.
Toka imetoka ile ngoma huko hapa hapa town.
Kabla hata haijatoka yani mimi nipogo, mimi ni hustler ujue, nipo nafanya mambo yangu tu fresh.
Okay.
Yeah.
Umekuja kutubless na nini leo mwenetu Juru?
Na track mpya inaitwa Bwana Shamba.
Okay.
Yeah, nimefanya na Mesen Selekta beat, pia amefanya chorus pale.
Okay.
Juru featuring Mesen Selekta Bwana Shamba.
Bwana Shamba.
Yeah man.
Bwana Shamba, unadhani itakuja kuwa ngoma kubwa kama vile Mburura?
Itakuwa ni zaidi ya Mbulula. Unajua kwa sababu gani? Sasa hivi vitu ni vingi vimebadilika. Kipindi kile ilikuwa hamna social network.
Yeah.
Unajua tulikuwa tunafanya tu, tunafanya fanya yani unajua, lakini sasa hii unaweza tu kaiti Instagram.
Yeah. Okay.
Unajua unaweza tu kaiti YouTube viewers ukapiga mkwanja, unajua haitakiwi uwe na jina kubwa sana. Saizi tunaangalia pia hela. Muziki umekuwa kila kitu ni hela.
I'll see.
Nafikiri ndo kitu ambacho unahitaji nikizingatie sana. Siangalii nyimbo iwe kama Mbulula, naangalia nitapata nini, kwani Mbulula ilinipa nini?
Yeah. Okay.
Hivyo man.
Okay. KG unayo ngoma tayari? Bana basi ngoja tuisikilize ngoma alafu tutakuja kupiga story.
I don't know.
Itambulishe kwa Tanzania wakabidhi.
Watanzania najua mlini miss kitambo sana mkunisikia. Sikutaka kuja kuwababaisha kutoatoa vingoma, ndo maana nilitulia ili nirudi kwa uhakika. Nyimbo hiyo hapo Bwana Shamba, Juru featuring Mesen. Nahitaji support yenu nini, maana na video pia iko tayari ma YouTube.
Juru, unafanya sana kazi na Mesen Selekta. Unahisi ndio producer ambaye anakupatia sana?
No, yani nikifanya kazi na Mesen najisikia vizuri kwanza kwa sababu tumezoeana na sisi tuna chemistry nzuri. Afu mimi huwa napenda vitu tofauti na Mesen ni mtofauti. Hata ukiangalia yeye ndo ameifanya hata masingeli nini kuwa redioni. Yaani ni mbunifu. Mimi napenda mtu wa design hiyo na ndo maana nikaenda kufanya naye kazi. Napenda kutoa kitu tofauti tu nisifanane sana na watu. Hiyo ndo sababu kubwa.
Okay. Kipi kinakuboa wakati unasikiliza baadhi ya wasanii na nyimbo zao wa Bongo?
Naboreka sana na artificial nyingi, original kuisha. Hicho tu ndo kitu ambacho kinaboa sana. Unajua inatakiwa tuwe tunao muziki wetu, tufanye yani vitu vyetu vizuri, tunao vitu vyetu vizuri. So lazima yani kufanya muziki wa Afrika unaonekana ni wa aina moja. Unajua Watanzania tunajisifu tumesogea kwamba tunajulikana sana Afrika. So kweli kuna muziki ambao unajulikana ambao labda sio muziki wetu, unajua. Kunatakiwa tujulikane na vitu vyetu vingi. Yani ndo hicho kinachukua kitu kikubwa wasanii inatakiwa wajaribu, yani tunapoenda huko mbali tuende na vitu vyetu vizuri ili watu wapende na waje kwetu kukopi.
Au sio?
Yeah, man.
Okay, unahisi nafasi ya muziki wa kubeng kwa sasa imeshikwa na nani Bongo? Msanii gani?
Mimi kuna wasanii ambao nawapenda, yani nyimbo ziko nyingi, lakini tuseme labda nyimbo ya mwisho ili ni bamba sana ile na Navy Kenzo ile ya kama ile wale nawapenda sana jamaa wabunifu yani wale.
Katika.
Okay, Juru, by the way, ngoma hii imetoka, bonge moja la track.
Yeah.
Nini cha kuambia Watanzania ambao walikumisi toka ambapo wamekusikia kwenye Mburula na sasa hivi umerudi tena?
Cha msingi naomba support kwa sababu nimerudi sahii, nimerudi tena serious kufanya zaidi nilivyokuwa. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu na kipaji.
Yeah.
Yani hamna mtu alikuwa anaweza kunipangia hivi Juru fanya hichi. Sasa hizi naweza kufanyiwa hivyo vyote. Kwa hiyo kazi yangu mi kurekodi tu. Kwa hiyo wategemee tu mangoma makali tu kutoka kwangu mwaka.
Au sio?
Yeah man.
Thanks for your time, brother. Tumefurahi sana kuwa na wewe leo na hii ngoma italia sana na tutarajie tracks zingine sasa hivi kwa sababu una management, basi utuletee ngoma back to back, au sio mzazi?
Yeah man. Yeah man. Okay, nashukuru brother.